Ninaitwa Daktari Chris Mauki na naomba nikuletee masomo au kama ambavyo unajua nimekuwa nikuletea masomo ambayo yanahusu maisha yako kwa ujumla, ambayo yanahusu maeneo matano: maeneo ya mahusiano, ndoa, familia, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Na kama bado hujasubscribe channel hii ili uweze kuwa mwanafamilia wa kudumu, basi kitufe kimeandikwa subscribe kiko hapa, unaweza ukakibonyeza kile, lakini pia kile kikengele ukikibonyeza, na moja kwa moja kila tunapo upload au kupandisha somo jipya utakuwa unapata notification na kuangalia kama hilo somo linahusu maisha yako kwa ujumla, basi utaweza kupata nafasi ya kulitazama. Naomba nikushukuru sana kwa kuwa mwanafamilia. Unatamani kuzungumza au kuuliza au kusema kitu chochote au kutoa neno, basi sehemu ile ya chat unaweza kwenda pale. Mara nyingi napata muda wa kusoma na kujibu. Najua ni watu wengi, siwezi kuwa najibu wote, lakini wako mara nyingine nimekuwa nikipata nafasi ya kujibu mara kwa mara kupitia na kujibu baadhi ya watu. Ninaomba uniruhusu nikupe topic muhimu sana inayohusu maeneo ya tendo la ndoa. Maeneo ambayo wengi wetu hatuzungumzi, tunakacha, tunaogopa kwa sababu ya cultures mbalimbali, na tunafikiri kwamba sio eneo ambalo tunaweza tukazungumza au wengi tuna aibu, culture, imani, dini, hilo eneo sio zuri sana, lakini naomba nikwambie hili eneo ni very important katika familia, very important katika mahusiano, very important katika ndoa, eneo la tendo la ndoa. Zijue hizi changamoto kwenye sex au kwenye tendo la ndoa kabla hazijawa tatizo kwako. Zijue hizi changamoto kwenye ndoa au kwenye sex, kwenye tendo la ndoa kabla hazijafika kuwa tatizo kwako. Mara nyingi tunasema tatizo linapokujia, kama unalifahamu inakusaidia kwenye kutafuta solution, lakini kama haulijui lazima uwe na stress kubwa sana, kwa sababu kabla hata hujatafuta tiba, kujua yenyewe changamoto hiyo ni shida kwako. Ziko changamoto 4 ambazo zimefanyiwa tafiti ambazo zimekuwa zikiwasumbua sana watu kwenye eneo la tendo la ndoa, na yamkini wewe na mume wako au wewe na mke wako, changamoto hizi moja au zaidi ya moja zinawatokea, na yamkini hamjui hata namna ya kudili nao na kusuluhisha, hamjui hata chanzo. Changamoto ya kwanza inaitwa na sasa changamoto hizi zimefanyiwa tafiti na ziko kwenye manual inaitwa Diagnosis System Manual, Diagnosis System Manual au DSM 4R au DSM namba 4R. Na hizi changamoto ziko zimechambuliwa na kufanyiwa tafiti kisaikolojia. Na changamoto ya kwanza inaitwa sexual desire disorder, sexual desire disorder. Hii ni changamoto inayohusika zaidi na mtu au wanandoa kukosa hamu ya tendo la ndoa, kukosa hamu ya tendo la ndoa. Mnajikuta hamna hamu, yani ile hamu ya kufanya haipo. Una hamu ya kufanya biashara, una hamu ya kuinvest, una hamu ya kulea watoto, una hamu ya kufanya kazi, una hamu ya kuwahi kazini, una hamu ya kupandishwa cheo, lakini hamu kwenye tendo la ndoa imepotea. Unaweza ukaniuliza, Dr. Chris, kwa nini hamu ipotee? Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini hususan maeneo mawili yameonekana kuwa chanzo kikubwa. Inawezekana ikawa sababu za kiafya, sababu za kiafya ambazo zinaweza zikasaidiwa na madaktari wa afya, medical doctors, lakini pia inaweza ikawa sababu za kihisia. Sababu za kihisia kutokana na mambo yanayoendelea kwenye maisha yako wakati huo ukiwa kwenye ndoa au mahusiano, lakini sababu za kihisia zinazoweza kuwa zimetokana na background yako au maisha yako ya awali, ikiwemo matukio yaliyowahi kukutokea yanayohusiana na shughuli na eneo zima la sex, kwa mfano kubakwa au kuwa traumatized kwenye maeneo ya tendo la ndoa, au kuwa disappointed na vitu fulani kwa vikubwa sana kwenye eneo la tendo la ndoa. Lakini changamoto ya pili ni changamoto inayoitwa sexual disorder. Ile ya kwanza ni sexual desire. Sasa hii ni inaitwa sexual Arousal disorder, sexual arousal. Ile ni desire ya kwanza, ya pili ni arousal. Arousal ni changamoto ya kukosa usisimkaji, unakosa kusisimka. Mungu alivyotu design, kuna vitu ukiona au ukifanyiwa kwenye mwili wako, mwili unatuma message. Hamu ikianza kuja inatuma message kwenye zile physiological reactions, kwenye namna ambavyo mwili una respond, alafu mwili unasisimka. Na mwili ukisisimka, kuna vitu huwa vinafanyika kwenye mwili wako, unajua hapa nimesisimka. Kwa wanaume uume unaamka na unaanza kuhisi hisia zimeguswa, zinaamka, kusisimka kuna kuwepo. Na kwa wanawake unyevu unaonekana. Sasa wengine tunapata changamoto hii ya sexual arousal disorder kwa sababu hatusisimki, uume haunyanyuki, na kama ni mwanamke hauoni unyevu, hata kama unaanza kusikia hamu lakini unyevu hauoni. Usifikiri uko sawa, hiyo ni disorder, hiyo ni changamoto ambayo inatakiwa kupata msaada. Inawezekana ni msaada wa kidaktari, lakini inawezekana ikawa ni msaada wa kihisia. Ukija kwangu kama Chris Mauki, nitakusaidia kuangalia ni nini kimekupeleka ukafikia hapo, kimeanza lini na nini kilitokea wakati huo kukompea na nyakati nyingine. Je, imekuwa hivyo miaka yote au kuna kipindi ilianza na kwa nini? Inaitwa sexual arousal disorder. Na ya tatu inaitwa orgasmic disorder. Orgasmic disorder. Sasa tukisema orgasm ni kitendo cha kufika kileleni, kitendo cha kufika mshindo kwa mwanamke au kwa mwanaume. Sasa orgasmic disorder ni changamoto ya kuto kufika kileleni kabisa, au unafika kwa shida sana, aidha unachelewa sana au ufiki kabisa. Unafanya tendo la ndoa. Kumbuka kwenye orgasmic umeshasikia hamu na arousal, umeshasikia unyevu na uume umeshaamka, lakini unapoanza kufanya tendo hufiki kileleni kabisa au unafika kwa shida sana. Hii inaitwa orgasmic disorder. Nayo inaweza kuwa na changamoto, inaweza kuwa na sources nyingi, ikiwemo hisia, ikiwemo mambo ya afya, mambo ya kidaktari ambayo anaweza kuwa amechangia hili, au changamoto za nini umekula na vyakula na vitu kama hivyo, hususan na vinywaji na vitu kama hivyo. Wengi wanaweza kuwa wanakumbana na hii changamoto wanapokuwa wanatumia vinywaji ile unaita hard liquors au pombe kali, alafu wakashiriki tendo la ndoa, kwa sababu miili yao inakufa ganzi na vitu kama hivyo. Hiyo ni somo lingine unaweza kulitafuta pia huku. Lakini changamoto ya nne inaitwa sexual disorder due to pain, au changamoto za maumivu wakati wa tendo la ndoa. Changamoto za maumivu wakati wa tendo la ndoa. Hapa au hizi ni changamoto ambazo zinatokea wakati wa ufanyaji wa tendo la ndoa, maumivu yanatokea. Sasa haya maumivu yanawezekana yakawa maeneo mawili. Inawezekana ikawa maeneo ya viungo vingine vinauma wakati wa maumivu, misuli inashika, misuli ya baadhi ya maeneo ya mwili wako inashika, au kuna baadhi ya maeneo ukianza kufanya tendo la ndoa maumivu yanatokea. Kuna wengine wanapata mpaka maumivu ya kichwa akianza kufanya tendo la ndoa. Lakini eneo la pili ni eneo la maumivu kwenye via vya uzazi. Kuna wengine wakianza kufanya tendo la ndoa uke unauma sana, uke unauma sana, au uume unauma sana, na mwisho wa siku wanashindwa kufika kileleni au wanafika mapema kama zaidi walivyotarajia, kwa sababu ya mwili unahofia yale maumivu. Ni vizuri kupata explanations za kidaktari au za kihisia kwa nini maumivu yapo. Mara nyingine wanawake wana experience maumivu pale ambapo anafanya tendo la ndoa wakati hisia hazipo, au anafanya tendo la ndoa wakati hana upendo na yule anayefanya naye tendo la ndoa. Ina develop brain kukataa hilo tendo na maumivu kuwa makubwa physically kwenye vile via vya uzazi. Via vya uzazi kwa mwanaume ni uume na kwa mwanamke ni vagina au ni uke. Sasa hizi changamoto usipozijua, ninakuhakikisha zitakutesa kwa sababu hujui kwa nini. Unaweza kwenda kwa waganga ukafikiri kwamba umelogwa, kumbe ni vitu vinavyohusika na wewe, aidha katika mazingira ya ndoa yako au katika background yako. Na mara nyingi mbaya zaidi inatokea pale ambapo mmoja ana changamoto hizi alafu mwingine hajui kwa nini mwingine ana changamoto hizi. Tunabaki tunahukumiana tu, ni ipi ufanye hivi, ushiriki, haujitumi, kumbe mmoja ana changamoto bila kujua. Ni vizuri hizi changamoto uzifahamu. Kama unafikiri zimekuwa changamoto kwako na huna au hujui pa kutokea, tunapatikana, tunaweza tukakusaidia. Unaweza kubook session na tukakusaidia. 0713 40 7182, 0713 40 7182. Wasaidizi wangu watakusaidia kuconnect na tutakusaidia namna gani unaweza ukapata Msaada. Nimeandika vitabu mbalimbali, ni vizuri nikushirikishe. Yamkini mambo haya yameleta msongo wa mawazo mkubwa na unashindwa kujua msongo wa mawazo umetoka wapi. Sasa naomba nikuhakikishie msongo wa mawazo ukiwa mkubwa unaweza kukupeleka kwenye hizi changamoto za sex vile vile. Kitabu kinaitwa Stress au Msongo wa Mawazo, pamoja na kitabu kingine kinaitwa Malezi Yenye Tija kwa Kila Mzazi Anayejali, lakini kingine pia kitabu kingine kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Vitabu hivi vyote unaweza kuvipata ndani ya masaa 24 vikaletwa mkononi mwako. Namba za simu ziko hapa chini, 0769 0769 112 116. Namba ziko hapa chini, ukiweza kupiga utaletewa vitabu hivi ndani ya masaa 24 kwa bei rahisi kabisa mkononi mwako. Naomba nikushukuru. Chris Mauki naitwa.